Na hii ndiyo maana halisi ya wimbo ambao msanii Harmonize atauachia kesho. Wimbo unaitwa Mwaka Wangu, na huu sio mwaka mwingine bali ni mwaka wa 2022 ambao msanii Harmonize ana plani kubwa sana, ndoto kubwa sana na kufanya mapinduzi makubwa sana katika mwaka wa 2022. Na leo nataka nikupe kile ambacho msanii Harmonize amejaribu kukizungumzia katika ngoma hii na kile ambacho amekiplani kukionyesha ndani ya ngoma hii. Kama ufahamu, huu wimbo umejenga sehemu mbili au umeundwa na sehemu mbili, sehemu binafsi ya msanii Harmonize, pia sehemu ya mashabiki zake. Na leo nataka nianze sehemu ya mashabiki zake, ambapo huu wimbo unazungumzia kwamba ikiwa hukufanikiwa mwaka uliopita, yani ni mwaka wa 2021, basi kaza buti uweze kufanikiwa mwaka wa 2022. Ikiwa we ni machinga unapiga kazi zako jua kali, lakini tambua kwamba iko siku utatoboa. Usikate tamaa kwa sababu hujui kesho yako ikoje, na kila mwaka jipangie kwamba ndio mwaka wako wa mafanikio. Amekuwa akizungumzia mashabiki zake wa hali ya chini ambao bado wamekuwa wakimsapoti kwa hali na mali kuhakikisha kwamba msanii Harmonize anafika level fulani za kimataifa, huku msanii Harmonize akiendelea kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wakisapoti kazi zake. Pia msanii Harmonize katika wimbo huo amezungumzia personal life yake ya mziki kwa ujumla, akisema kwamba huu mwaka wa 2022 ndio mwaka wake, yani huu mwaka ndiye atakuwa msanii ambaye anazungumziwa sana katika mitandao mbalimbali kama YouTube, Instagram, Boomplay na mitandao mingine mingi ambayo imekuwa ikifanya kazi za mziki. Pia msanii Harmonize amesema kwamba mwaka huu ndio mwaka ambao watu wataonyesha kwamba anafanya mziki kihalisi, kwani mwaka uliopita alikuwa akifanya mziki, lakini mwenyewe anasema kwamba bado hajafanya mziki, anataka watu awape ladha ile ambayo wanastahili. Pia katika ngoma hiyo msanii Harmonize amezungumzia kuhusiana na mahusiano yake, kwani alikuwa Kajala, Brianna, Sara na wengine wengi ambao wameshakuwa katika mahusiano. Pia amezungumzia kwamba mwaka huu ni mwaka ambao Harmonize atakuwa tofauti kabisa. Kama unafahamu, pia leo msanii Harmonize amesema kwamba kwa sasa yuko single na hayuko tena katika mahusiano na mpenzi wake Brianna. Haijafahamika kwamba ni kweli Harmonize kwa sasa hayuko tena katika mahusiano au la, kwa sababu msanii Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anapenda matani mno katika mitandao ya kijamii. Pia msanii Harmonize amesema kwamba mwaka huu ndio mwaka ambao huenda kuna vitu vingi ambavyo vikaweza kufunguliwa pale kwake, kama record label ya Konde Gang ambayo itamiliki redio yake binafsi na official TV ya Konde Gang. Na hivyo ni vitu vingi ambavyo msanii Harmonize ameviplani katika mwaka huu wa 2022. Mimi nataka wewe unaozungumziaje mwaka huu ambao ni mwaka mkubwa wa msanii Harmonize? Pia sio kwa mwaka wa msanii Harmonize tu, bali pia ni mwaka wa msanii Kill, Ibra, Angela na Chid ambao wako chini ya record label ya Konde Gang. Mimi sitaki ni kuchoshe wala niongee sana, nataka kile ambacho nimekizungumza uweze kukichangia kupitia uwanja wa comment hapo chini. Na sina zaidi niseme kwamba ulikuwa na mimi Mr. Theone Official. Thank you sana na asante kwa kunisikiliza. Huu ndio mwaka wa msanii Harmonize. Mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube, utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe. Na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.